Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Fiston Abdoul Razak, sitamani kubaki Yanga, naondoka. Mchezaji wa kimataifa raia wa Burundi, mchezaji ambaye amejiunga ndani ya Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa 2020 2021. Mchezaji huyu anakuambia kwamba hatamani kubaki Yanga, anaondoka. Nitaomba ujue taarifa hii kwa kina, kwa nini mchezaji huyu ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Young African anatamani aondoke Yanga wala hataki kubaki. Shida ni nini? Ni kipi kinamsibu mchezaji huyu ambaye alipokelewa kwa mapokezi makubwa sana airport, lakini mwisho wa siku yale mapokezi ni kama hasara. Hajaonyesha ule uwezo mkubwa ambao status zake zilitajwa sana katika mitandao kabla ya usajili wake, lakini pia na mwanzoni mara baada ya usajili wake ambao ulikuwa ni usajili mkubwa. Lakini hata hivyo alisaini kandarasi ya miezi 6 ambayo mwishoni mwa msimu huu kandarasi yake inakuwa imeisha, japo Yanga Sports Club hawajaonyesha nia yoyote ya kutaka kumuongezea mkataba. Habari iko hivi, mshambuliaji wa klabu ya Yanga FC Fiston Abdoul Razak ameibuka na kusema kwamba hatamani kubaki tena ndani ya kikosi cha timu hiyo baada ya kocha Cedric Kaze kuondoka. Na nikukumbushe kwamba Cedric Kaze alikuwa raia wa Burundi na huyu ni raia wa Burundi, so huenda alikuwa anampa nafasi kwa sababu wote labda ni raia wa Burundi. So anasema kwamba mara baada ya Cedric Kaze kuondoka, so na yeye akimaliza mkataba wake hatamani tena kubaki Yanga. Mrundi huyo aliyetua Yanga Sports Club katika usajili wa dirisha dogo msimu huu na kusaini kandarasi ya miezi 6 amefanikiwa kufunga mabao mawili tu, moja kwenye ligi kuu bara na lingine katika kombe la FA. Akizungumza na Champion Jumamosi, Fiston alisema kuwa kwa sasa Yanga hawajanifuata kuhusu kuongeza mkataba wala sitamani kuongeza tena mkataba. Najua kwamba wananchi walitamani kuona makubwa kutoka kwangu na mengi, ila mimi kuna kitu nimekiona kwenye hii timu, yani wanatabia ya kuonjeshana. Kwamba kuna kitu amekigundua katika timu ya Yanga, wanatabia ya kuonjeshana. Wanakupa nafasi finyu uwanjani. Kukupa nafasi finyu uwanjani tu, hawawezi kumwacha mtu azoe. Mtu asipofunga katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanaweza kumtoa, na usipofunga mechi moja basi mechi ijayo hupati nafasi ya kuanza. Kama kocha Cedric Kaze angekuwepo basi ningefanya makubwa zaidi, maana yule alikuwa ananijua na anajua jinsi ya kunitumia. Yeye anadai kwamba Cedric Kaze ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanamjua vizuri na walikuwa wanajua kumtumia. Kwa hiyo mara baada ya kwenda anaona kuna ufinyu wa namba, so haoni haja ya kuendelea na klabu ya Yanga. Hata hivyo uongozi wa Yanga bado haujamfuata huyu Fiston Abdoul Razak kumuongezea mkataba, wala hawajazungumzia chochote. Na ukiangalia kama kawaida ya sheria zilizopo, mchezaji akibakiza miezi 6 anaweza akazungumza na timu yoyote, lakini kama mchezaji ameonyesha uwezo mkubwa, hata kama mkataba wake ni wa miezi 6, ndani ya miezi miwili ndio imebakia au miezi mitatu, lazima timu aanze maandalizi ya kumuongezea mkataba mwingine. Na bado ukiangalia hapa hajabakiza zaidi ya miezi miwili kubaki ndani ya Yanga, na msimu unaenda kumalizika msimu huu 2020 2021. So kama timu haijamfuata basi timu haina mpango naye katika msimu ujao, msimu 2021 2022. Je, kama unavyomfahamu Fiston na uwezo ambao ameuonyesha hadi hivi sasa katika mechi kadha wa kadha ambazo ameonekana akiwa na kikosi cha Young African, je, aongezewe mikataba au ndio hivyo Yanga Sports Club wampuuze akimaliza mkataba wake aondoke? Una yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next. Bye bye.